Mimi na Nandy since huu mwaka umeanza, kama mmekuwa mkifuatilia, I wasn't close to her that way, you understand? And sidhani hata kama yeye mwenyewe anajua reason of it. Alinikosea. Yeah, kuna kitu alifanya au kuna kitu aliongea au kuna kitu I don't know, sikukipenda. And since sikukipenda na nikaja nika confirm kwamba it was her, sikukipenda, but nikawa tunaongea naye like, na understand sometimes wanawake, unaelewa, nikawa tunaongea naye hivyo, lakini tu nikawa nimeanza ku give myself a distance, ila I'm sure 100% mpaka leo hii hata ukimuuliza Nandy haezi jipata hiyo jibu.
Yes, Carrymastory TV, kama unavyofahamu pia huwa tunakusogezea exclusive interviews. By the way, leo tuna moja kati ya wadada ambao pia mimi naweza nikamuita socialite ambaye pia amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao na ni mfanyabiashara maarufu. Anafanya biashara zake za mikanda na bidhaa tofauti tofauti ambazo pia zina deal sana sana na kina dada na watu ambao pia wanapenda kupungua ile mili yao. Rosey Chocolate. Inakuwaje?
Kwa mambo, I'm good.
You good? Nice meet you too.
Nice to meet you, baby.
Muda mrefu sijafanya interview na wewe. Unajua ni mtu fulani ambaye pia nakuonaga mara nyingi unajificha ficha. Kitu gani kinakufanya unajificha ficha kiasi hiki?
Maybe maisha, and of course mi sio mtu ule wa kutoka toka sana. Naweza nikakata mwaka mzima sijatoka, sijui club, sijui wapi. Kwa hiyo kukutana na mimi ni mara chache sana.
Okay.
Yeah.
Biashara tu au ni
Maisha tu kwa ujumla, biashara. Yaani naweza nikasema niko hivyo. Mi napenda kujificha ficha, napenda kukaa kaa peke yangu, napenda kukaa kaa ndani, sijui nikoje, nipo hivyo. Kwa hiyo mara nyingi huwezi kunikuta kwenye hizo same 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 kama hivi, mara moja moja ya.
so you mean kwamba sasa hivi hutaki tena marafiki au kitu gani kinakufanya useme bana mimi napenda kukaa peke yangu peke yangu?
No, siwezi kusema sipendi marafiki, napenda marafiki, lakini not all the time mtu unakuwa na mood ya kuwa close to peoples. Unaelewa? Kuna muda mwingine mtu, mi life yangu huwa napenda tu kukaa peke yangu peke yangu. Sijui niseme hivyo. Yani I like that. Hata mtu akinifuatilia huwa sio mtu wa kuentertain sana marafiki. I'm like that, yeah.
Okay. Sawa. Ni moja kati ya kitu ambacho pia mimi nilitamani siku moja nikutana na wewe ni kukuuliza kuhusiana na peji yako ya Instagram. Imechangamka sana, imechachuka. Tukisema kuku basi ametiliwa ndimu kama nne. Instagram imechangamka na inachachuka kinoma noma. Hii imetokana na nini, Rosey?
Uchachu wa biashara. Yani nothing special, lakini unajua mimi ni mfanya biashara. And kwenye biashara sometimes you need to risk, sometimes you need to boost, sometimes you need, and lazima ucheze kwa watu wasikukariri. Me, I don't like people kunikariri. Yani kwamba eti tumemzoea Rosey ni mpole, sijui tumemzoea Rosey like that. No, I don't like people kunielewa, yani kunikariri I don't like. So huwaga nabadilika muda wote. Niko hivyo, akili yangu ikituma fanya hivi nafanya. Ikiniambia fanya hivi I will do, as long as najua itakuwa na impact kwangu. Yeah, go for it.
Haikuletee bad image labda kwenye biashara yako, kwa sababu unavyofahamu pia unajua una deal na watu tofauti tofauti, watu wazima, watu ambao pia sometimes wamechachuka na vitu kama hivyo. Upati bad image yoyote kupitia biashara yako kuhusiana na post ambazo mara nyingi unazipost kwenye Instagram yako?
People talk. Understand? Watu wanaongea, ufanye vizuri, ufanye vibaya, they still talk, unaelewa? Kwa hiyo mi huwaga kitu naangalia ni kwamba Rose, you want to do this, okay. Na kabla sijakiweka au kabla sijakipost najua kabisa hii ni bomu na najua kabisa it will trigger watu, understand? Kwa hiyo nakuwa nimeshajiandaa kisaikolojia kabisa, najua yani kwamba hii inaenda kutrigger and nataka kitu kutrigger. Just something to boost up, something to, you understand, not haichukulii hivyo serious. Kwa mtu atakaye judge atajudge, lakini as long as mi najua niko kazini, nafanya kazi yangu, siwezi kumzuia mtu kuongea chochote.
Okay.
Yeah.
Unakuuliza ili narudi nyuma kidogo kwenye video zako ambazo pia mara nyingi unazipost kwenye Instagram. Kuna marafiki zako walikukataa, wamekupunguza?
Yeah.
Kweli?
Yeah. Lakini I don't judge. I don't judge at all, because sometimes waga na believe sana over jealous. You understand? Sometimes sio kila mtu anaweza akawa na moyo kama wa kwako. Sometimes sio kila mtu atakayekuona umepiga hatua, hata kama hajui umepigaje hatua, ni reason ni nini. They judge, you understand? They judge. So yeah, once nikishamjua mtu mie, I don't give.
Okay. Sawa, hata mastaa ambao pia kwa marafiki zako nao pia walikupunguza, si ndio?
Not kunipunguza, lakini unajua mi ni mtu mzima. I understand. So utakapoona kitu unaona kabisa like this is not working. Alafu siwezi kusema kama ni wamenipunguza. I just give myself distance. That's How I am. Because nilikuwa nimeshajipatia distance before even those videos. And I don't know, I'm sure 100%. Mimi hata nikimpunguza mtu, sidhani kama anaelewa kwa nini nimempunguza.
Ushoga wako na Nandy ulikufaga eh?
Haujakufa, upo tu.
Nawasiliana fresh.
Fresh.
Lakini sikuoni mkiball pamoja kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Mara nyingi event za Nandy ama kuna shughuli yoyote ya Nandy, iwe nyumbani, iwe labda somewhere, ni Rosey popote alipo Nandy naye yupo. Lakini pia this time around naona kama umeamua udeal na vitu vyako. Mimi labda nikahisi labda ni zile video labda
Nimekuwa nikipata sana hizi naniliwe, and I want to make it clear. Nandy, she used to be my friend and she's there, I love her. Lakini mimi na Nandy since huu mwaka umeanza, kama mmekuwa mkifuatilia, I wasn't close to her that way, you understand? And sidhani hata kama yeye mwenyewe anajua reason of it. Alinikosea. And she's, yani hajui hata kama alinikosea. And hajui hata amenikosea nini. Understand? Lakini mi I know. So mi ni mtu mmoja ambaye nikishaonaga like your true color is this one, I just give you a distance, but nitakuwa tunaongea na wewe na nini, lakini najua limit. Najua tu wewe ni mtu aina gani, najua nini hivyo. Yeah.
alikosea nini?
Hello? Hivyo tu, sijui.
Ni swala la pesa nini ama maybe
No, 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 no. No, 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 no. Yeye mwenyewe tu.
mambo ya kazi.
It's not even kazi. I don't want to talk it here. So yeah. Since hata yeye mwenyewe hajui kama mimi nilikuwa na hicho kitu ama
Sasa kama huu tunamaliza mwaka, najua ni muda fulani wa kutoa dukuduku lako ili tufungue mwaka vizuri Rosey, na hata pia Nandy akiona hii interview labda pengine atakuwa kuna bana Rosey, hii distance kumbe nilimkosea. Hem, kuwa open kidogo Rosey.
siwezi nikafunguka sana kwa sababu sometimes me I don't like to put my life hivyo kwa hivyo. Lakini yeah, kuna kitu alifanya au kuna kitu aliongea au kuna kitu ali I don't know, sikukipenda. And since sikukipenda na nikaja nika confirm kwamba it was her, sikukipenda, but nikawa tunaongea naye like, na understand sometimes wanawake, unaelewa, nikawa tunaongea naye hivyo, lakini tu nikawa nimeanza ku give myself a distance. Ila I'm sure 100% mpaka leo hii hata ukimuuliza Nandy haezi jipata hiyo jibu.
Shida ilikuwa nini Rosey? Mimi najua ni mtu ambaye pia uko open. Shida ilikuwa nini kwa Nandy? Alikosea kitu gani?
Nitamwambia yeye.
Kwa nini usimwambie hapa? Kwa sababu umesema tayari amekukosea.
Siwezi nikamwambia in front of camera because I respect her. Lakini yeah, it was something. Yani achilia mbali hata mambo ya video. Mambo ya video, of course. If kama ingekuwa ni mambo ya video, kama she was the true friend of me, she's supposed to come close to me and ask me like, "Rose, what are you going through? Are you okay? You understand? Unaposti hivi, kuna shida yoyote?" As a friend, as a good friend, kuna shida yoyote, kuna hichi, kuna hichi. Not kutoka pembeni na
Usema vibaya.
you are not a good friend of me, you understand? Sasa apart of kuongelea hayo mambo, unapata guts ya kunipigia tena simu na kuniambia vitu. I think, Nandy, if you are watching this, the last time umenipigia simu kuniambia ulioniambia, I don't know if ulikuwa unajua kabisa mimi nilikuwa na kitu ambacho tayari nilikuwa najua umenikwaza. Of course nilikuwa nimekwazika na sikutaka kukwambia wala sikutaka kusema popote, but siku nikijisikia kusema, I will tell you.
Uliwahi kumpigia simu kumwambia kwamba kuna moments fulani, kuna maneno ameyasikia?
Sijawahi. The last time yeye ndo alinipigia simu na kwanza kuniambia, "Oh Rose, you know, if sijui mwanaume anakupenda, sijui supposed to do this, sijui nini nini," those blah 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 ambazo zilikuwa ni drama just of social medias.
Kwani
Lakini if you're my friend, you suppose utakiwa kunijudge kupitia stories za Instagram unazozisikia, because you're my friend, unatakiwa unajua ukweli. Sijui unanielewa. So yeah. Mimi sikupenda what amefanya.
kwa namba yake bado lakini unayo?
I have it.
Okay.
Yeah.
Na view status zako na una view status zake.
I don't view status.
View status zake.
Me, I don't use hizo mavitu.
Una Snapchat yake?
I don't use Snapchat. But naye. Nataka kuuse na use.
Hautumii Snapchat.
Yani hivyo yani. Nothing wrong. Ilikuwa tu hivyo, just cool cool, but asidhani kama alikuwa anajua ni nini Rosey alikasirika. Wao alihisi kama mimi nimejitenga, lakini it wasn't like that. Kuna kitu kilifanyika. Yani sikuwa happy. That's why I give myself distance.
Na cycle yote ya marafiki zake ona.
Tangu mwaka umeanza naweza kusema.
Hamuongei.
No, tunaongea. We talk. Anaagiza bidhaa, yani hivyo, but unajua tu sometimes unakuwa una limit, eh? Yes. So me as long as najua kwamba okay, she's like this, tutaongelea tu vile ambavyo naona kwamba tunaweza tukaongelea, lakini hivyo vingine let's limit ourselves.
Lakini nyewe washikaji, kwa nini msimalize?
Mimi sina dukuduku lolote wala sina chochote. Sema tu after kusikia na kujua kwamba okay, she's like this. Hivyo yani.
Jamani. Rose kalitoa la
Unanichokonoa? Chokonoa sijalitoa kwa sababu hata hajui nilimind nini. And I'm sure 100% siku nikimwambia nini.
Kwa nini umchukie? Kwa nini umchukie mtu ambaye pia wewe una nafasi nzuri ya kumwambia bana umenikosea 1 2 3?
Hata nikimwambia itasaidia nini?
Si ili ajue kwamba bana mimi nilikosea.
She is like that, atachange nini sasa? Hata nikimwambia atachange.
Atajirekebisha labda hiyo.
Ah ah, we. She is like that, atajirekebisha nini?
Au ndo tabia yake?
She is like that, atajirekebisha nini? Tabia ya mtu ni ngozi, you know?
Ah, sawa. Ah, wenye dimbi tushaelewa.
Umenielewa? Tabia ya mtu ni ngozi, so yeah. Me as long as najua kabisa kwamba you are like this, nitakuchukulia hivyo hivyo ambavyo ninakuchukulia. Before nitakuchukulia ndugu, partner and everything, close friend and everything, but nikisha kujua true color yako, bro, if you ulikuwa una bleach nikajua wewe ni black, stay in your black zone.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.